Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, hongera na mkesha mkubwa wa kihistoria, mkesha ambao tunaamini kwamba umeukomboa familia yako, kwani familia nyingi siku ya jana usiku wa Jumapili wa tarehe 5 umeonekaniwa sana sana sana, na tumeona jinsi ambavyo Mungu amemvuvia nabii wake nguvu za ajabu na kufungua maelfu ya watu waliofika ukumbini. Sasa tuko hapa kuzungumzia na kukukaribisha katika ibada ya kesho Jumanne ya tarehe 7 ya mwezi huu Oktoba 2025. Tukwambie tu kwamba jiandae mtu wa Mungu vyema kabisa. Mtumishi wa Mungu alishatangaza kuelekea ibada ya kesho, ibada ya kwenda kuondoa vizuizi ambavyo vilikuzuia kwa muda mrefu kupiga hatua, vizuizi ambavyo vimekuzuia kwa muda mrefu kupata uzao, vizuizi ambavyo vimekuzuia kwa muda mrefu Enoki kusonga mbele. Tumeona siku ya jana na tunaelekea kesho Jumanne. Naam.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkesha mkubwa ambao ulikuwa wa kihistoria siku ya jana, na nakumbuka mtumishi alivyosimama, nguvu za Mungu zilianza kujidhihirisha kabla maombezi na unabii haujafika.
Ndio. Nataka nikwambie usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa maajabu.
Ulikuwa wa maajabu, ni usiku ambao ulikuwa umevuviwa nguvu za Mungu.
Yaani kitendo tu cha nabii kukanyaga pale madhabahuni, watu wakaanza kulipuka.
Wakaanza kulipuka mapepo. Ina maana huwezi ukajua kwamba ni matatizo gani ambayo yalikuwa yameikumba familia. Kiasi kwamba maono makubwa yalikuwa yamelenga kutokomeza matatizo ya kifamilia na kufunga kesi zote za kifamilia. Ndio maana mtumishi alivyosimama, alivyoanza kugusia masuala ya familia, tuliona watu wengi walikuwa wanafunguliwa kwenye mahubiri.
Ndio. Ndio, ndio.
Wengi sana wamefunguliwa kwenye mahubiri.
Naam.
Nilikumbuka mtumishi anasema unajikuta umekaa sijui ni miaka mingapi, hakuna anayezaliwa kwenye familia ambaye anaweza akaifuta aibu ya familia.
Ndio, ndio.
Unajikuta unafanya kazi kila siku lakini huoni mwelekeo,
Kabisa kabisa.
yani hauna ramani, yani haueleweki. Umekaa muda mrefu, kila kitu unafanya kinavurugika kwa sababu ni matatizo ambayo yalikuwa kwenye familia.
Ndio, ndio.
Aidha baba hakufanikiwa au mama hakufanikiwa au yule ambaye umemuoa kwao hakuna mtu aliyefanikiwa.
Hakuna mtu aliyefanikiwa.
Kwa hiyo tuliona wengi sana walivyofunguliwa siku ya jana kwenye ibada ya mkesha wa kukomesha matatizo yote sugu kwenye familia.
Ndio. Mkesha. Ndio, ndio.
Wengi wamefunguliwa. Kitendo cha mtumishi kusimama na kuanza kusema hebu jiulize maswali, ni kipi ambacho umefanya kwenye familia ambacho kimekuwa labda ukielewi. Haiwezekani mama umzae ubebe mimba miezi 9 uje uzae mlevi.
Ndio.
Haiwezekani mama ubebe mimba miezi 9 uzae teja, watu wanaotumia madawa jambazi.
Uzae jambazi.
Yani
Ni vitu ambavyo kiukweli mtumishi wa Mungu jana ameyazungumza na waliokuwepo wamefunguliwa na waliokuwa wanatufuatilia kupitia televisheni yetu wamefunguliwa.
ameongea mazito sana.
Sasa tuachane Enoki na ya jana, tuje kesho ambako pia hapa mtazamaji anajiandaa kwa ajili ya kesho Jumanne mapema saa 4 kufika pale katika hema kubwa la Huduma ya Ukombozi katika madhabahu irejeshayo uhai. Kesho nini kinakwenda kutokea?
Sasa mimi sina la kusema zaidi kwa sababu pia waliokuwepo kwenye mkesha ya jana tukiachana nayo waliona nguvu za Mungu ambavyo zilishuka na kumhudumia kila mmoja.
Naam. Na ndio, ndio.
Kila mmoja alipata nguvu ya namna hiyo kwa siku ya jana. Kwa hiyo siku ya kesho kwa aliyekuwepo jana apangi kukosa siku ya kesho, kwa sababu kesho ni siku ya kwenda kung'oa vizuizi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ni siku ya kwenda kuondoa vizuizi vyote ambavyo vimekuwa vikiyakabili maisha yako, vimekuwa vikikabili uchumi wako, vimekuwa vikikabili watoto wako. Hawaoni maendeleo, kila wanachofanya kwao ni hasara. Inafika mahali wanakata tamaa ya maisha.
Kabisa kabisa. Na cha kumkumbusha tu mtazamaji Enoki, tusizungumze sana kwa sababu pia kuna clip nyingi, kuna vipindi vingi ambavyo tumemwekea hapa mtazamaji anaweza kutazama kwa ajili ya yale ambayo yalitokea siku ya jana. Kama alimisi kufuatilia live, basi tumemkatia vipande baadhi ya shuhuda nabii zilizotokea usiku wa jana. Tukwambie kesho njoo na ile leso ambayo ulikuwa nayo siku ya jana katika mkesha. Mtumishi wa Mungu anakumbusha sana kwamba hiyo leso kesho ana kazi nayo kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba hiyo leso inahusika katika kukuondolea vizuizi vilivyokutesa kwa muda mrefu. Jiandae kwa ajili ya kesho, mtu wa Mungu, chukua hatua sasa, ni zamu yako. Karibu hemani, njoo kutane na nabii aliyevuviwa nguvu za ajabu kutoka Arusha, Tanzania. Maji ya Chai.